Baada ya girlfriend wa Rayvanny Fahyma kuwa nominated kwenye tuzo za Starqt Awards, tuzo ambazo zinafanyika pale South Africa, Johannesburg, na kwa mwaka huu zitafanyika tarehe 26 mwezi wa 10. Sasa hatimaye Hamisa Mobetto naye ameweza kuwa nominated, naye mwenyewe by the way ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, kwanza kuomba mashabiki wampigie kura, lakini lingine kutoa shukrani ama kuonesha furaha yake baada tu ya kuchaguliwa kwenye tuzo hizi. Sasa nitakukumbusha kwamba tuzo hizi zilianzishwa maalum kabisa kwa ajili ya kutambua mambo makubwa ambayo yanafanywa na watu kwenye sekta mbalimbali, whether ni biashara, urembo na mambo mengine mbalimbali. Unaelewa zile watu ambao pengine wana inspire jamii, unaelewa. So Hamisa Mobetto naye ameingia hapa na amekuwa nominated kwenye category ya best celebrity. Umeona? Sasa yeye mwenyewe ameweza kuandika kwamba ni heshima kubwa sana kufikiriwa mtu bora katikati ya kundi kubwa sana la watu bora wengi sana. Nitajitahidi kufanya kila niwezalo kuwa Hamisa bora kwa kadri ya uwezo wangu. Naomba kura yako kama inavyoonyeshwa hapo juu. Ina maana sana kwangu. Kura zitaanza kupigwa tarehe 14 wa mwezi wa 8 kupitia tovuti ya www.starqt.com/awards. Umeona? Sasa kama alivyoeleza mwenyewe hapo, amekuwa nominated kwenye kipengele hicho cha star bora ama mtu maarufu bora zaidi.
Yeah, mimi kwanza nimpongeze Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto. Unajua kama alivyosema ni kitu kikubwa sana au ni heshima kufikiriwa kuwa mtu bora kati ya watu wengi bora. Tunafahamu Tanzania kuna wasanii mastaa wengi wakubwa, kuna warembo wengi maarufu, wazuri wako wengi na kuna keki za taifa nyingi sana. Lakini kuonekana yeye kuwa ni miongoni kati ya washiriki ambao wanagombania hizo tuzo ni heshima kubwa sana kwake, kwa sababu hii itamfanya kuongeza jina kukua, lakini pia itamuongezea nafasi kubwa huko kimataifa, kwa sababu unafahamu hizi ni tuzo ambazo zinafanyika South Africa, si ndio? Na kuna mastaa wengi nchi mbalimbali, pengine siku husika ya kutoa tuzo watafika pale, na hii itamuongezea Hamisa kufahamika zaidi kimipaka huko nje. So kwa upande wake yeye ina faida kubwa sana, na mimi namuunga mkono alivyosema ni heshima kubwa kuonekana mtu bora kati ya watu wengi bora, na atafanya juu chini kuwa Hamisa bora. So Watanzania ni wakati wa kumpigia kura Hamisa. Nafahamu kategori hii iko na mastaa wengi kutoka nchi nyingine mbalimbali. Umeona, kwa hiyo labda kuna Tanzania na kuna watu wengine kutoka labda nchi za jirani na nchi za mbalimbali huko. So hebu tumpigie kura Hamisa. Kama akishinda basi ni heshima kwa taifa, haiwezekani, haijalishi ni tuzo kubwa, tuzo ndogo, za katikati, bora tu ameshinda, amewakilisha taifa. So nadhani ni kumwombea na kumpigia kura ipasavyo. Shida ni moja kwa Tanzania, inapotokeshwa kupiga kura waga tumekuwa nyuma kidogo. Unajua zile kusapoti watu wa nyumbani, iwe ni michezo, iwe ni muziki, lakini pia katika issue za urembo, hata iwe ni miss, unajua zile.
Sema naamini Hamisa anachukua hii kwa sababu ukiangalia timu ya Hamisa ilivyokuwa kubwa na nini, na upinzani ama competition haipo hivyo kwenye hizi tuzo.
Issue ni kwamba timu inaweza kawa kuwa kubwa kwenye masuala ya labda ya michambo na vitu kama hivyo, kumtetea ukimzungua Hamisa, lakini je, nataka kuona sasa nafasi hii wakati huu ni wapime timu Misa katika issue ya kupiga kura. Ningependa kuona wakipiga kura ipasavyo, si timu Misa peke yake, hata watu wengine, lakini timu Misa wakiwa kipaumbele kuwasapoti wengine, kuonyesha mfano kwamba sisi tunaweza. Ningependa kuona tumsapoti Hamisa katika hili sasa, hili la msingi, unajua, yani hao mengine yote naona
Tusishie kubwabwaje tu kupiga piga kelele huko, kumposti sio kufanya nini kwenye vitu vya msingi kama hivi, basi tuoneshe kwamba yeye ni mtu wa muhimu, au sio?
Na akishinda itakuwa ni kitu kikubwa sana, na hao timu Misa watakuwa na nguvu kuzungumza, unajua zile. Kwa hiyo tumuombee zaidi.
Ndio. Anyway, so point ya msingi ni kwenda kupiga kura kama nilivyokusomea hapo juu kwenye hiyo website ambayo Hamisa mwenyewe ameweza kuishare kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwa maelezo zaidi unaweza kuwa unaipitia sana akaunti ya Hamisa kuweza kujionea hiyo. Labda nirudie hiyo website ni www.starqt.com/awards. Hiyo Starqt ni ya STARQT alafu .com/awards. So nenda hapo utaenda kukutana na hiyo category ya best celebrity, and then wewe una vote ama unapiga kura kwa Hamisa Mobetto. Lakini vile vile msisahau kwamba girlfriend wa Rayvanny Fahyma naye yuko nominated vile vile, so unaweza naye ukaenda kumtafuta huko na kumpigia kura ili tu kusupport Watanzania hawa wawili ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo hizi kubwa kabisa za Starqt Awards ambazo zinafanyika tarehe 26 pale mwezi wa 10 pale Johannesburg, South Africa, au sio?
Kuna faida ya kuwa keki eh?
Keki nazo zina faida mzee, sio Mchezo.
Yaani unajua ukiwa
Maana zilizoingia hapa Hamisa keki, Fahyma naye keki. So unaweza kaona keki tupu kwenye hizi tuzo.
Keki hizi ni sukari guru au zimewekewa nini?
I don't know, labda wewe mtaalamu unaweza kutuambia. Mtaalamu wa keki.
Itakuwa Hamisa nini?
Maana mimi naona keki za taifa, ila wewe unashughulika nazo, unazishughulikia.
No, sishughulikii, lakini Hamisa Mobetto ni keki ya sukari guru.
Hamisa Mobetto, sio Mobetto.
Mobetto ya, lakini Fahyma itakuwa ni keki ambayo imetiwa samli.
Anyways, mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujajiunga na familia ya SNS fanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kushow love, kwa sababu sisi hapa ni mapenzi.